Malabo, Guinea ya Ikweta. Mamia ya kanda za ngono zinazomhusisha mtumishi wa serikali wa ngazi ya juu wa Equatorial Guinea pamoja na wake za watu zimeenea kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha mamlaka kujaribu kuzuia kuenea kwao. Katika video hizo, mkurugenzi aliyeoa wa Wakala wa Kitaifa wa Uchunguzi wa Fedha, ANIF, Baltasar Ebang Engonga, anaonekana akiwa na washirika mbalimbali, wakiwemo wake za maafisa mashuhuri, ofisini kwake katika Wizara ya Fedha. Siku ya Jumatatu, makamu wa rais wa nchi hiyo Teodoro Nguema Obiang Mangue alitangaza kwenye kwamba serikali itaamuru kusimamishwa kazi mara moja kwa watumishi wote wa umma ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi katika ofisi za wizara, kwani hii ni ukiukaji wa wazi wa kanuni za maadili na sheria ya maadili ya umma. Si mara ya kwanza kwa kanda za ngono zinazohusisha watumishi wa umma kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Lakini suala hilo limevuma kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kutokana na sifa mbaya za viongozi waliohusika. Wiki iliyopita, Obiang alisema kuwa ametoa notisi ya saa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano ya Equatorial Guinea, mdhibiti na makampuni ya simu kuzuia usambazaji wa video za ngono ambazo zimejaa mitandao ya kijamii nchini Equatorial Guinea.